Mbinde ya Taifa Stars imepokea kichapo cha goli 1 katika uwanja huu wa Mkapa dhidi ya Uganda. The Crane ilikuwa ni michuano ya kufuzu kwenda kucheza CHAN. Anwar, mambo?
Mambo si mazuri.
Watu tumepoa kidogo kwa unyonge sana.
Yeah, tulitegemea tushinde mechi lakini tumeshindwa kutumia home advantage na sijashangaa sana kwa sababu Uganda wamekuwa kutusumbua muda mrefu na kimejidhihirisha leo. Timu ilikuwa inamiliki mpira vizuri, lakini kikubwa ni kutoka katika eneo la katikati kuelekea kwenye kushambulia. Ndio hapo ambapo mwalimu inabidi atafute njia ya kufanya nafasi nyingi zitengenezwe na nafasi nyingi za wazi ili wachezaji waweze kufunga. Ukiangalia kumiliki mpira kwa Poulsen sio issue kwake. Na ukiangalia Waganda wao walikuwa hawakuja kumiliki mpira huku, walikuwa wanasubiri katikati watupokonye mpira, watupige counter au watukimbize, na wamekuja kufanikiwa kwa sababu ilikuwa ni move moja tu. Ilikuwa 1v1 kati ya mchezaji wa Uganda pamoja na Shabalala, akawin, kaenda akatufunga, na ni mechi ngumu sana kwenda kwao kwa sababu angalia dakika kama 15 za mwisho walivyofunguka, tumeona uhalisia wa Uganda. Kwa hiyo mechi ya pili nadhani itakuwa ni ngumu zaidi, na tumeshajiwekea mazingira magumu ya kwenda kufuzu CHAN mpaka sasa. Kwa hiyo tunaamini mwalimu labda atarekebisha na tutapindua meza, lakini mechi ni ngumu sana dhidi ya Uganda. Kumbuka huu ni mchezo wa 15 kati ya Uganda na Tanzania na tumeshinda michezo miwili tu. Michezo 10 na wao sare zimepatikana, lakini wao na michezo 8, huu ni wa 9 wanashinda. Kwa hiyo unaweza kaona gap lililopo. Kwa hiyo si matokeo mazuri kwetu.
Vipi kwa upande wa sababu ambazo alizifanya Kim Poulsen kumtoa Lyanga pamoja na akamuingiza, alimtoa Faridi akamuingiza Lyanga. Watu wengi walionekana kama vile hana kitu ambacho ataenda kukiofa ukiachana na Faridi wakati
Lyanga kuna kitu amekiofa, kaongeza energy pale mbele, utulivu pia, lakini still kitu kilichotukosti ni Tanzania tulikuwa tunashambulia wachezaji wachache. Ukiangalia muda mwingi Sure Boy anachezesha timu, Mkude yuko chini, Fei yuko chini sana, kwa hiyo unamkuta Anuari pale juu au unamkuta Mpole pamoja na unakuta mchezaji wa mmoja au wawili dhidi ya wachezaji watano au sita, kwa sababu Uganda walikuja walikaa nyuma, umeona muda mwingi walikuwa wamepaki basi ili watupige counter. Kwa hiyo ibidi namba ya washambuliaji au namba ya wachezaji iongezeke katika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo unaweza ukaona kama walinzi ni wengi kuliko ma forward. Obvious nafasi zitakuwa chache na hata ikitokea itakuwa ngumu kuiconvert kwa sababu zile nafasi za wazi zinakuwa hazipo.
kwa mara ya kwanza Tepsie Evans amepewa nafasi na dakika chache alizopewa na mwalimu, vipi kiwango chake, performance yake baada ya kuaminiwa na mwalimu Kim Poulsen?
Tepsi ana kiwango kizuri. Tatizo alikuwa anacheza mbali sana na goli. Kwa hiyo huwezi kuona impact yake. Muda wote yuko pembeni karibu na mstari, anataka dribble, anataka apangue watu wawili watatu. Ukiangalia Waganda wana nguvu. Kwa hiyo walikuwa mara nyingi wanamcontain, wanachukua mpira wanaondoka au wamchezie faulo. Kwa hiyo unakuta impact yake kuiongea direct ni kazi kwa sababu ya eneo ambalo alikuwa anacheza. Lakini kama ile eneo angeacha Kibwana awe anatembea kule, yeye acheze katikati ya mstari, maana yake kati ya eneo la Kibwana na eneo la 18, ingekuwa ni rahisi yeye kuwa na impact, lakini kwa kule hawezi kuwa na impact yoyote.
Shukrani sana.
Shukrani.